Sio kujigamba, sio kujidai, bali ni moyo utoe, kwani Mungu anajua haya yote na anatuwezesha ni nani? Mungu mwenyewe. Hakuacha tu hivi, pia ni kuweka tayari katika mioyo yetu katika sala. Sala ni mawasiliano, sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo kwamba zoezi kama hilo tunaangalia pia masakramenti. Je, baada ya ubatizo nashiriki vipi Ekaristi? Kitubio naungama mara ngapi? Ni mkosefu. Sakramenti zingine zinazofuata, iwe ni ndoa, iwe ni daraja, kote kote natusaidia tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Isitoshe, katika sala Misa Takatifu tunaadhimisha wajibu wetu kwenye jumuiya ndogo ndogo. Najikumbusha vipi washiriki jumuiya ndogo ndogo, vipi washiriki pia ibada zingine kama kuabudu, njia ya msalaba, kwenye vyama vyetu vya kitume na kadhalika. Ni mshiriki au mimi ni mshabiki? Mimi ni mtu wa misimu? Washiriki vipi katika haya yote? Akaja sehemu ya mafungo. Kufunga, Mungu anaona kufunga kwetu. Yesu akatuambia kwamba kujipaka majivu ni sawa, hiyo ni sawa, mafuta ni sawa, lakini haya yote yanatoka ndani. Akatuambia vaa vizuri, kupaka mafuta vizuri, lakini kwa ndani Mungu anaona haya yote, kwamba unafanya sio funika kombe mwanadamu apite, kwamba yale ambayo umeyafunga, kufunga kuko aina nyingi, kufunga hasira, chuki, uchoyo, kote kote kule ni kufunga kama utakavyoona huko mbeleni. Lakini basi kufunga ni ishara ya kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu, na kile ambacho nakifunga kiwe kinampendeza Mwenyezi Mungu. Chochote kile tunachofunga, chochote kile tunachokinyima, tumpendeze nacho Mungu. Na zaidi katika hali ya kawaida, kama ni matumizi, basi tuwakumbuke wahitaji, tuwakumbuke maskini, sio kuweka akiba kwa matumizi ya baadaye, baada ya Ekaristi. Hiyo sio kufunga. Kile ambacho unakikataa, jazia pale ambapo kuna upungufu na kuangalia zaidi maskini na kadhalika. Hayo ni matendo mema. Kwa hiyo Kristo anatuangalizia, anatupa nafasi ya kutafakari vizuri kwamba niende kwa hatua hizi. Somo la kwanza tulisikia, rarueni mioyo yenu wala si mavazi, kwamba sio kufunika kombe utoke ndani na sio ishara za nje. Mtume Paulo akatuambia mjipatanishe na Mungu, wakati ndio huu. Ni kama mtu ambaye hampatani, anasema mwaka ujao, wiki ijao, lakini tualika kwamba tupatane na Mungu, tupatane na majirani zetu. Wakati uliokubalika ndio sasa. Hatujui kesho, hatujui kesho kutwa. Kwa hiyo nafasi ndio nayo, nijipatanishe na Mwenyezi Mungu. Na mfano ni huo, mfano hai ni huu. Tumejaza kanisa lote, si ndio? Tumejaa huko nje, kumefurika. Nakubali wachache wetu sio wanaruwaga, lakini walio wengi ni wanaruwaga. Kwa nini leo Jumapili wako wapi? Jumapili tuko wapi? Wakati wa kujipatanisha na Mungu ndio sasa. Nibadilishe mwenendo wangu wa zamani, kutohudhuria kwenye jumuiya, kwenye ibada mbalimbali, uweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Funika kombe ya majivu leo haina tija. Tunashangaza, tumekimbilia haya yote wakati wa majivu. Wengine wetu Pasaka, wengine Noeli, Christmas ishapita hiyo, imepita hiyo.
Ndivyo kujipatanisha na Mungu ni kila siku kutengeneza mazingira ambayo Mungu mnakuwa karibu na uhusiano kwamba ni muumbaji wetu, ni mmoja